Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wapenzi wafuatiliaji wa TV yetu ya Tamutamu, mambo ni vipi? Nimekutana na mzozo sehemu, watu wakibishana na kujiuliza maswali juu ya warembo hawa wanaowaona hapa. Kila mmoja anajiuliza kwamba je, ni yupi mtamu zaidi? Ni yupi amependeza zaidi? Na kama ni wewe mwanaume rijali, ungemchagua yupi zaidi? Hebu fikiria, tuanze kuzungumzia kuanzia kushoto kuelekea kulia. Namaanisha kuanzia kushoto kuelekea kulia. Huyu wa kushoto mwisho kabisa, hebu muangalie. Kwa mfano, umeambiwa uchague kati ya hao, lakini yeye ana sifa zifuatazo. Yeye ana kina kirefu, lakini chini ni kwa moto sana. Lakini pia yuko tayari kukupa kila wakati. Je, ungempendelea huyo zaidi dhidi ya wenzake? Lakini achilie hilo mbali. Maybe umepewa tena huyu wa pili yake kutoka kushoto. Umeambiwa huyu ngoma yake ni mnato, yani ukiingiza inakuwa kama chupa soda ni mna. Ngoma inavyoingia, lakini ye mwenyewe pia ana pesa, anaweza akakuhonga na kila kitu kiko sawa. Je, ungemchagua dhidi ya yule wa kwanza? Lakini achilie hilo mbali. Huyu wa tatu kutoka kushoto. Umeambiwa kama unavyomwona ni mrefu mweusi, anashika kiuno, ana mbwembwe kama nini. Uambiwe sasa unapewa huyo, naye ni wa moto kama jiko la mkaa. Yaani ukimshika ukimkumbatia unakaribia kukojoa. Mwanamke kisimi kimesimama kiko juu, unakiona kama kipapa kinaning'inia. Ukikishika tu hivi ashakojoa. Lakini ana makelele kama Wema Sepetu kitandani. Ukiingiza tu anaanza kubweka kama mbwa aliyekanyagwa na gari. Jiulize, je, ungemchagua huyo dhidi ya wenzake? Achilia huyo mbali, hebu nenda namba 4 kutoka kushoto. Yaani namba 3 kutoka kulia, ambaye ni mwanamke mweupe anaonekana ameshika kaupaja kake. Ni karembo, kamependeza na kanguo kake. Lakini uambiwe, yani yeye ni wa baridi sana wala sio wa moto sana. Lakini kifua kimesimama kama kwenzi. Lakini pia ana kiuno na tako kubwa ambalo ukilishika ni kama unashika pira au ni kama unashika limto la sufi. Mtoto mtoto ukimuinamisha, unamulika kule ndani kwa tochi jinsi mtako ulivyovimba vizuri. Lakini pia na yeye sio mchoyo kukupa. Kila ukilia tu anakupa na anakuvalia kimitego. Kumbuka anavaa vinguo vilaini laini kama vibikini na nini kukutega kitandani. Ni mwepesi kukutega, lakini pia ni mwepesi kukupa uchi wakati wowote unaotaka. Achilia huyo mbali, hebu tuende yule wa pili kutoka mwisho, yaani wa tano kutoka kushoto. Ukutane na huyo sasa, ukute bimdashi huyo hapa, yeye ndo kama kawaida. Anajua kukisi, lakini ni mwepesi pia kushusha mdomo wake kunyonya koni. Yaani ukijaribu tu kufanya tukio ni kwamba anakukamata kisawasawa, anaanza kuburuza na ulimi kuanzia kule chini kwenye vile viroba viwili, anapanda juu na kuchezea kichwa hicho kwa ulimi mpaka mwenyewe anapiga makelele. Ni mtaalamu na fundi mkubwa sana kitandani. Lakini pia na yeye ukimwomba wakati wote anakupa. Lakini achilia mbali, nenda kwa yule wa mwisho kabisa kutoka kushoto, yani wa kwanza kutoka kulia. Kute mwenyewe ana mashine, mashine ni kubwa, ina kina kirefu, lakini na wewe umejaliwa una mashine ndefu, inaingia, inagusa mpaka utumbo. Mtoto ndo hivyo tena, kama unavyoona mashallah, ana mshepu, lakini pia ana kiuno kizuri na nini. Lakini asiwe mchoyo sana pia kukupa kitandani na kila kitu na manjonjo na nini, kila kitu utamu anao. Je, wewe ungemchagua nani kati ya hawa wote? Usiangalie uzuri, hebu angalia sifa pia ambazo nimekutolea. Hebu niambie kwamba wewe ungepewa hawa wote, ungemchagua yupi na yupi ungemwacha, au ungemtia yupi na yupi ungemsamehe?
Usisahau kusubscribe, like na comment.